Naam, karibu tena kwenye himizo letu asubuhi ya leo, na wingi wa matumaini kwamba Mungu ni mwaminifu, amekutenda wema. Na fungua nami katika kitabu cha Yohana sura yake ni ya 16 mstari wa 33. John chapter 16 verse 33. Karibu tena kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Wacha tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Kumbuka basi ni mstari wa mwisho kabisa katika hiyo chapter ya Yohana 16. Naam, Biblia inasema hivi katika mstari huo kwamba hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Naam, kwa Kiingereza anasema kwamba these things I have spoken unto you, that in me you might have peace. In the world you shall have tribulations, but be of good cheer, I have overcome the world. Kwa hiyo basi, unapoangalia pale mpendwa msikilizaji, ni kwamba tuambiwa, twatiwa moyo kwamba duniani humu mnayo dhiki, duniani humu mnayo mambo mengi tu ambayo tutapitia. Angalia kama sasa hivi gharama ya maisha imepanda, na demo tunaendelea kulia, maana tulianza kulia, oh, bei ya mafuta imepanda, gesi imepanda. Tulipokuwa bado tunalia hivyo, sasa mafuta yenyewe ikapotea. Sasa tunaanza kulia mafuta haipatikani, haipatikani, tumesahau bei na kadhalika. Kwa hivyo mambo yatazidi kupanda, na sasa hivi tutarajia maybe unless Mungu aingilie kati tu, lakini tutarajia kwamba katika tangazo lijalo la bei ya mafuta, huenda basi kuna uwezekano mkuu kwamba itapanda juu zaidi. Sasa hivi watu walikuwa wanaenda kwa petrol station, wale ambao wamezoea kununua mafuta, tukilalamika kwamba imepanda bei, tukienda pale unapata mafuta hayapo, ni Vipawa ndio ipo, na hiyo iko na bei ya juu kidogo. Badala ya 134 hapa jijini Nairobi unapata kwamba Vipawa ni 159, lakini tulikuwa tunapanga foleni kununua hiyo. Kisa na maana iko bei ghali, lakini angalau ipatikane, iwepo. Kwa hiyo basi unapata kwamba twalia, na ndiposa basi unapata kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Na si hayo tu ya mafuta, gharama, wengine wamefutwa kazi, wengine hawana tamankuli, wengine hawana pa kuishi, wengine kiangazi kimewakumba, wengine baa la njaa. Ukisikia zaidi ya mamilioni ya Wakenya wanakumbwa na baa la njaa, yani wako wengi tu. Inakuwa ni tatizo, utashinda. Unafika mahali natamani ningewasaidia, lakini unapata sina hela kuwasaidia wote hao. Shaipata mtu ndio huyo anahangaika, ako na njaa, ako I need, anahitaji matibabu, anahitaji karo ya shule, lakini unamfeel akiongea hivi anatokwa na machozi vile ambavyo vile mambo yanavyomkumba, lakini unatamani umsaidie, lakini wakati huo kwa kweli huna vile utamsaidia. Hauna wakati huo, hauna uwezo huo. Naam, kwa hivyo tunapoangalia pale mpendwa msikilizaji, akasema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, katika mstari wa 33 sehemu ya pili, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Asubuhi ya leo nimekuja kuambia kwamba jipe moyo. Na la mno zaidi pale ni kwamba anasema pale mwisho kwamba mimi nimeushinda ulimwengu. Napoangalia pale tutapata kwamba kama basi yeye ameshinda ulimwengu, inaashiria kwamba hata naye alipitia. Na ni kama nahisi tu asubuhi ya leo kujuza kwamba si wewe peke yako unayepitia yale ambayo unapitia, na pia si wewe wa kwanza unayepitia yale ambayo unapitia. Kwa hivyo jipe moyo ukijua kwamba hata kuna wengine wamepitia na wakashinda. Kuna mtu mmoja, kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anaenda anasema, oh, manabii wote, watumishi wako wote wameuawa, ni mimi nimebaki peke yangu. Akaambiwa no, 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 nimejitengea wangu wengi tu. Kwa hivyo si wewe peke yako. Usidhani kwamba ni wewe mtumishi wa Mungu, usidhani kwamba ni wewe peke yako unapitia yale unapitia. Wewe kijana, usidhani kwamba katika ujana wako ni wewe. Kuna wengine walikuwa vijana pia ni wazee saa hii, na walikuwa vijana pia. Wewe mzee, usidhani kwamba ni wewe unapitia yale unapitia peke yako. Kwa hivyo don't compromise because of what you're going through, because God will understand it. Eti Mungu ataelewa, eti watu watanielewa. Unajua, wakijua kile ambacho napitia, wakijua hali yangu, wachana wakijua hali yangu. Kuna watu wamepitia kile ambacho napitia na wakasimama, na hata wengine ni zaidi ya kile ambacho napitia na wakasimama. Kwa hivyo asubuhi ya leo nahisi kutia moyo kwamba si wewe peke yako na si wewe wa kwanza. Kwa hivyo basi piga moyo konde, songa mbele. Kulala njaa, kuna watu walala njaa bwana, wengine wamelala siku nyingi kuliko. Kama ni kufutwa kazi, kuna wengine walifutwa kazi. Kwa hivyo don't compromise. Kama ni kukemewa, wengine wamekemewa zaidi yako. Kwa hivyo unafika mahali umekemewa na mchungaji, unasema hey, mchungaji, hiyo wokovu acha ikae. Kwani wokovu ni wa pastor? Hapana. Akikemea, Kuna wakati mwingine ni wanadamu wanaweza kosa hekima pahali fulani, lakini haimaanishi kwamba tuwajaji tufikirie ni si wa kwanza. Hata nao walikemewa, ama pia kuna wengine wanakemewa mahali. Is it a reason for us to give up? No. Is it a reason for us to throw in the towel? No. Yafaa tushikilie msimamo. Ulimwenguni mnayo dhiki, ndiyo, lakini nimeshaushinda. Kumaanisha kwamba hata Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alitangulia, alipitia na akashinda huu ulimwengu. Na tunapoitwa Kristo, we are Christ-like. Basi ushindi ni wetu, mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe, usikate tamaa. Naam, unaposoma kile kitabu cha Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter 12 mstari wake wa 9. 2 Corinthians chapter 12 mstari wa 9. Biblia inasema hivi, sikiza kwa makini. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, my grace is sufficient for you, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi najisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Wow. Kwa hivyo basi anasema kwamba my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Kwa hivyo unapohisi kwamba uko chini, unapohisi kwamba unapitia jambo, hapo ndipo neema ya Mungu inajitokeza zaidi. Hapo ndipo basi Mungu anaingilia kutendea. Kwa hivyo usikate tamaa. You are not the first one. Wewe si wa kwanza. Na acha let me assure you, hata wewe si wa mwisho. Ni vizuri napopitia jambo nijiambie, Victor, hili jambo ambalo napitia mimi si wa kwanza. Umefika mahali umekosana na mke wako, umekosana na mume wako, wewe si wa kwanza kukosana naye. Kuna watu wamekosana na wake zao na waume zao, lakini wamesimama. Si Mungu amekukosea. Umekosana na watoto wako, watoto wako si Mungu amekosea. Kwa hivyo unapokasirika unaenda kulewa, unakunywa, kwani ni Mungu amekosea? Hapana. Kwa hivyo mbona mtu anakosea alafu unamkasirikia Mungu? Tuangalie vizuri mpendwa msikilizaji. Lakini la mno pale ni kujuza asubuhi ya leo kwamba wewe si wa kwanza. You are not the first person. Kunao wengine ambao walipitia na wakashinda. Nawe pia shikilia imani, jitahidi, jua kwamba Mungu yu pamoja nawe. Yesu akasema, nimeshaushinda ulimwengu, nasi pia tutashinda. Maana we are Christians, Christ-like. Kwa hivyo basi tu watu wa mfano wake, bila shaka ushindi ni wetu. Kwa hivyo nakutia moyo asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa. Hata kama ni kukosa fedha, umekosa fedha asubuhi ya leo, si wewe wa kwanza. Hata kama ni kuibiwa, umeibiwa asubuhi ya leo, si wewe wa kwanza. Hata kama ni kuonewa, umenyang'anywa mali yako, wewe ni mama mjane, umenyang'anywa mali yako na familia mume wako, wewe si wa kwanza. Kwa hivyo you don't need to give up, throw in the towel, useme hiyo wokovu cha si Mungu amekosea. Bado Mungu anakutizama, bado anakuona. Hata kama umenyang'anywa position yako, ulikuwa serikalini, kuna position ulikuwa unapata, alafu kuna mtu ampitia kinyuma nyuma tu amekunyang'anya position yako, labda ni promotion amekunyang'anya na kadhalika. There is a God in heaven mwenye anaona. Kwa hivyo usikate tamaa. Kunaye Mungu mbinguni ambaye anaona na anajibu. Aonaye kwa siri anajibu kwa wazi, na isifanye ukate tamaa, ucompromise katika wokovu wako. Simama imara, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kwa hivyo licha yote, we si wa kwanza na we si wa mwisho, na Mungu ana mpango mzuri nawe, maana neema yake yatutosha katika wakati wetu wa udhaifu. Usikate tamaa, usicompromise katika wokovu. Simama imara, ana mpango mzuri nawe. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini ashaushinda na sitaushinda pia. Na yaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Hakika we si wa kwanza. Kwa hivyo usikate tamaa, na si peke yako, kunao wengine wengi. Jitie moyo, songa mbele, utapata ushindi, maana ushindi ni wako. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.